A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Naam, tukiwa katika mlango mpya kabisa unaoenda kwa anwani ya al-kalamu. Na katika baadhi ya vitabu wameandika taariful kalam, maana ni ile ile tu. Tutasoma hapa kalamu. Kalamu ni nini kwa mujibu wa watu wa nahau? Anasema shekhe, wal kalamu, na kalamu, lafdhun, ni tamko lolote ambalo mufidun, lenye maana, ndio linaitwa kalamu. Anasema shekhe, lamma anhaitu alqawla, nilipomaliza kuzungumzia fil kalima, kalima, wa aqsamiha thalatha, na vile vigao vyake vitatu, shara'tu, nikaanza fi tafsiri alkalami, katika kuizungumzia kalamu. Fadhakartu, nikasema annahu, kalamu, ibaratun, ni maelezo anil lafdhi, yanayohusiana na tamko ambalo almufidi, lenye maana. Wanani bil lafdhi, na tunakusudia kwa neno lafdhi. Pale tuliposema kalamu ibaratu anil lafdhi almufidi, hii neno lafdhi tunakusudia nini? As-sauta almushtamila, ni ule mvumo wa sauti ambao unaokusanya ala baadhi alhurufi, baadhi ya herufi, au ma huwa fi quwwati dhalika, ile ambayo ipo katika nguvu ya hizo herufi. Ndio nini? Mbona hujaelewa? Subiri utaelewa. Fal awwalu, ile ya kwanza ambayo sauti ambayo inayokusanya baadhi ya herufi, mfano rajulun wa farasun. Mtu akisema rajulun ushaelewa na kusudia nini, au wa farasun ushaelewa kusudia nini. Kwa hili ni mvumo wa sauti ambao umekusanya baadhi ya herufi ambazo ni mufid, zenye kufilisha maana. Hakuna mtu hata siku moja akamuuliza farasi ni nini akakwambia sijui, labda mtu ambaye hakukaa katika mazingira hayo. Wathani, na ile ya pili ambayo tumesema au ma huwa fi quwwati dhalika, ile inakuwa kadhamiri mustatiri, kama dhamiri ambazo zenye kujificha ambazo huwa zenyewe hazitajwi, lakini kiuhalisia yule msikilizaji anaelewa. Mfano ukimwambia mtu idhrib wadhhab, sio mpaka umwambie idhrib anta wadhhab anta. Hii anta hii pamoja haijatajwa, lakini mwenyewe anakuwa anafahamu kwamba nimeambiwa wewe. Yaani ni sawa sawa ukaenda darasani ukamwambia mtoto simama, mtoto atasimama hata kama hujamwambia simama wewe. Sasa hii wewe hii anakuwa anaifahamu mtoto kutokana na hii si yake ya maneno ambayo tunasema au ma huwa fi quwwati dhalika. Tupo sawa sawa eh? Anasema wathani kadhamiri almustatiri fi nahwi idhrib wadhhab almuqaddar biqawlika anta wa nahni bilmufidi, na tunakusudia kwa lile neno mufid tuliposema pale alkalamu ibaratu ani lafdhi almufidi. Hii mufidi tunakusudia nini? Mufidu ma tunakusudia tamko ambalo yasihu liktifau bihi, inasihi kutosheka na maana yake, huhitaji maana zaidi tena. Fanahu qama zaidun, mfano wa neno qama zaidun, mtu kasimama akasema qama zaidun, bwana Zaidu amesimama. Hii inaitwa kalamu. Kalamu kwa nini? Hakuna sura itakayokufanya wewe useme eti sijaelewa. Mtu akaja akakwambia bwana Muhammad amesimama, utasema tena hujaelewa nini hapo? So umeshaambiwa fulani kasimama, au unataka akasimamaje? Kitu hicho hakuna. Mtu akisema kama Muhammad au kama Zaid, Zaidu amesimama, maana yake hapo anakupa habari kwamba Zaid amefanya nini? Amesimama. Kwa hiyo sentensi ya namna hii inaitwa kalamu. Kwa nini? Liannahu lafdhun, kwa sababu hiyo kama Zaidu ni tamko ambalo yasihu liiktifau bihi, Inafaa kutosheka na maana yake bila kuhitaji ziada, ufafanuzi zaidi. Wa idha katabta, utakapoandika mathalan, kwa mfano Zaidun qaimun, ukaandika hivyo, falaisa bikalami, hii haiwi kalamu. Kwa nini? Liannahu wa in sahha al-iktifa'u bihi, hata kama itasihi kutosheka na maana yake, lakinahu laysa bilafdhin, kwa sababu hiyo sio matamshi. Kwa hiyo angalia, usiingie mtego. Kalamu tumesema ni tamko ambalo lenye kufidisha maana. Akakupa mfano Zaidu qaimu, Zaidu amesimama. Tukasema tamko hili maana yake utakuwa umeelewa kwa sababu limeeleza wazi kwamba Zaidu amefanya nini, amesimama. Sasa ikatokea sura nyingine, mtu akakuandikia kwenye karatasi Zaidi amesimama. Kiuhalisia ukisoma utakuwa umefahamu Zaidi amesimama, lakini je, huyu alokuandikia katika karatasi tunaizingatia kwamba hii ni kalamu au hatutoizingatia kwamba hii ni kalamu? Shekhe anasema hivi, ikiwa sentensi yoyote yenye faida amekuandikia mtu kwenye karatasi, kwa maana faida hiyo ukawa umeipata kupitia kwenye karatasi, si kupitia katika mdomo, sentensi namna hii haitwi kalamu. Kwa nini? Kwa kukosekana sharti ya lafdhi. Inatakiwa ili iwe kalamu lazima mtu aongee, lakini mtu kakuandikia hatuwezi kusema kalamu. Tuko sawa sawa, eh? Wakadhalika, na vile vile, idha asharta ila ahadi bilqiyami, utakapomwashiria mtu kusimama, au alqu'ud, au kukaa, falaisa bikalami, hizi haziitwi kalamu, liannahu laisa bilafdhin, kwa sababu sio nini, sio matamshi. Almuhimu kwa mukhtasari, kalamu inatakiwa ikusanye vitu viwili kwanza. Kwanza ipatikane lafdhi, lakini pia ipatikane mufid, yani mtu lazima aongee na pia kile ambacho anachoongea kiwe chenye maana. Hiyo sentensi hiyo inaitwa kalamu. Ikatokea mtu hakuongea, ameakuashiria tu kibubububu tu vile, au mwingine akaamua kukuandikia barua, hata kama utaelewa kilichomo ndani ya barua, lakini haya hatuyasemi kwamba ni kalamu. Tupo sawa sawa, eh? Kwa sababu gani? Kwa kukosekana ile sharti ya uongeaji. Lazima mtu aongee ndio itwe kalamu, na sio kuongea tu, aongee vitu vyenye maana. Hao ni watu wa nahau. Kiutani utani unaweza kusema ah, haiwezekani bwana, mbona mtu ananitumia message na mjibu na tunaelewana kwa message. Ah, hizo message mnazotumiana hizo si hatuiti kalamu, utatafuta jina za kuziita tu. Lakini kalamu lazima mtu akupigie simu, halo, vipi, uongee, umsikilize. Kwa usiingie mtego huo. Almuhimu, tumalizie hapa kipengele kinachosema suwaru itilafi kalami, sura ya kuundika kwa maneno. Anasema wa aqallu itilafihi, na uchache kabisa wa kuundika kalamu, min ismaini, inaanza kutokana na majina mawili. Sawa sawa, eh? Au kitendo na jina, lazima viwe yawe maneno mawili ndo kalamu. Mfano kazaidun qaimun, kama Zaidun qaimun, amesimama. Umeona, Zaidu neno la kwanza, qaimu la pili, hii tunaita kalamu. Au fi'lin wasmin, au kitendo na jina. Mfano dhahaba Muhammadun au qala Muhammadun. Umeona, tunaita kalamu. Au qama Zaidun. Sawa sawa, eh? Haya, anasema suwaru taalifi alkalami, sura za muundo wa maneno situn, ziko sita. Wadhalika, na hilo neno, liannahu yataallafu min ismaini, huja likaundika kutokana na majina mawili, au min fi'li wasmin, au kitenzi na jina, au min jumlataini, au sentensi mbili, au min fi'li wasmaini, au kitenzi kimoja na majina mawili, au min fi'lin wa thalathati asma'in, au kitendo kimoja na majina matatu, au min fi'lin wa arba'ati asma', Au kitendo kimoja na majina manne. Hizo sura sita ndo sura ambazo kalamu inaundika katika moja ya sura hizo. Almuhimu, wabillahi at-tawfiq.